Ni ya Imanueli.
Bwana asifiwe. Hii ni siku njema ambayo Mungu ametupatia, ambaye tunafanya ukumbusho wa kazi ya Yesu msalabani. Yesu Kristo alimwaga damu yake ili alete ukombozi katika maisha yetu. Na tunaposoma Biblia nzima, katika wasomi wa Biblia wanasema kuna laini nyekundu ambayo ina run from the beginning to the end, ambayo inamaanisha ni damu ya Yesu. Na Biblia nzima inazungumzia damu na ukombozi kupitia damu katika agano zote mbili. Katika kitabu cha Waibrania 9, Waibrania 9 na mstari wa 22 inasema hivi: na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Hii inatuonyesha kwamba katika Agano la Kale ambaye tunasoma katika Biblia, tunaona kwamba vitu vyote vilisafishwa kwa damu. Na vile vile pia tunaposoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 5 na mstari wa 9 inasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitua hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Hii inatuonyesha kazi ya Yesu msalabani, kwamba ni yeye peke yake ndiye amestahili. Maana Biblia inatuambia katika mstari hii kwamba wastahili wewe uliyechinjwa, maana umemnunulia Mungu kwa damu yako, umemnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila, watu wa kila lugha na watu wa jamaa na taifa zote. Saa hii tunapitia kitu katika dunia nzima ambaye ni kwamba ugonjwa huu wa korona haijasaza mahali popote. Ni kama damu ya Yesu hapa ambaye inazungumzia katika mstari huu kwamba umenunulia kila kabila number 1, kila lugha number 2, kila jamaa number 4, na kila taifa, every nation, kwamba yeye Yesu aliwanunulia watu wote kwa damu yake. Na tunapoangalia mfano wa Yesu katika siku ya Pasaka, katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 na mstari wa 13 na 23, inatuonyesha siku ya Pasaka ambayo ilikuwa ni siku wana wa Israeli wakitoka katika utumwa kuelekea katika nchi ya ahadi. Na tunaona katika mistari hii kwamba kitu ambayo ilikuwa ni ishara ya kuonyesha vema kwamba Mungu hataangamiza taifa la Israeli ilikuwa ni damu. Damu iliwekwa katika miimo ya kila nyumba ya mwana Israeli. Akaambiwa weka, itakuwa kama ishara kwamba utaweka juu ya miimo ya milango ya nyumba yako, na malaika atakapopita usiku huo wa mwisho wa kuleta maangamivu katika taifa la Wamisri na kuua wazaliwa wote wa kwanza wa wanadamu na wanyama, basi wewe mwana wa Israeli utakuwa salama. Na hiyo ilikuwa ni ishara ya damu. Mpendwa wangu unayenitazama na kunisikiliza kwa masaa haya, ni vizuri uelewe kwamba tunazungumzia kuhusu damu.
Sasa tuangalie damu inenayo mema kuliko ya Habili. Katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 na mstari wa 24 inasema hivi: na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyiziwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Inasema hivi, sikia tena, damu ya kunyunyiziwa inenayo mema kuliko ya Habili. Habili alikuwa mwanadamu wa kwanza duniani kumwaga damu, lakini damu yake ilililia tu Mungu peke yake ikiwa ardhini baada ya kuuawa na ndugu yake Kaini. Lakini sasa hii ya Yesu inasema kwamba na Yesu mjumbe wa agano jipya ambaye na damu ya kunyunyiziwa inenayo mema kuliko ya Abeli. Mpendwa wangu, nataka tuelewe neno hii kwamba inanena mema. Kunena inamaanisha kwamba inazungumza, na tunaenda kuangalia kwamba inazungumza ikisema nini, inasema nini. Hii damu ya Yesu inasema nini? Katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 19 inasema hivi. Yohana Mtakatifu sura ya 19 na mstari wa 30 inasema, basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki alisema, imekwisha. Akainama kichwa, akasalimu roho yake. Hiyo neno ambayo tumeangalia katika kitabu cha Waibrania ambaye inasema kwamba damu inanena, inanena ikisemaje? Ikisema imekwisha. It is finished. Imekwisha. Ni nini hii imekwisha? Hukumu ya dhambi imekwisha, na dhabihu za kufunika dhambi imekwisha. Everything has come to an end. Imekwisha. Ile dhabihu ambayo ilikuwa ikitolewa katika Agano la Kale ikisema kwamba inafunika dhambi, hiyo Agano ya Kale, hizo damu za wanyama ambayo walikuwa wanatoa haikuwa inaleta kitu inaitwa ondoleo, remission. Ilikuwa tu kazi yake ni kufunika, to cover, not to remit. Kwa hiyo ya damu ya Yesu ikasema, sauti ya Yesu ikasema imekwisha, maana damu yake imenena mema kuliko ya Abeli. Mpendwa wangu, kuna vitu ambayo damu ya Yesu huleta. Katika waraka wa kwanza wa Petro, First Peter, waraka wa kwanza wa Petro, kuna vitu ambayo damu ya Yesu huleta. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza na mstari wa 18 inasema, nanyi mfahamu kwamba mulikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu. Bali sasa mstari wa 19 ndiyo kuna neno hapa inasema, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Hii ni jambo la kwanza ambayo damu ya Yesu huleta ukombozi, redemption. Ya pili, Damu ya Yesu husafisha. Tunapoangalia katika kitabu cha Waebrania sura ya 9, Waibrania sura ya 9 na mstari wa 13 na 14 inasema hivi: kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyiziwa wenye uchafu hutakasa hata kuusafisha mwili, basi si zaidi, sikiliza hapa mpendwa wangu, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Damu ya Yesu husafisha. Hiyo ni neno lingine ambalo kazi ya damu ya Yesu inafanya. Ya tatu, damu ya Yesu hutupatia kitu inaitwa ujasiri, boldness. Katika Waebrania sura ya 10 na mstari wa 19 mpaka 22 inasomeka hivi: basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Mark the word, damu ya Yesu. In every scripture that I have read, damu ya Yesu. Njia, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Zamani katika ile hema ya kukutania kuna sehemu ilikuwa inaitwa Holies of Holies, ambaye ni kuhani peke yake alikuwa na uwezo wa kuingia. Na sasa sisi tuna uwezo na ujasiri wa kupaingia leo hii kwa njia gani? Damu ya Yesu. Ujasiri wa kupaingia. Jambo la pili mwisho, last but not least, inasema upatanisho, inatupatia kitu inaitwa upatanisho na Mungu. Tunaposoma katika kitabu cha Warumi sura ya 3, Warumi sura ya 3 na mstari wa 25 inasema hivi: ambaye Mungu amekwisha kumuweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake. Katika damu ya Yesu, Yesu ametufanya sisi kuwa upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika kustahili kwa Mungu na dhambi zote zilizotangulia kufanywa. Hiyo ni ya kwanza, kwamba alitupatanisha na Mungu. Na ya mwisho ni kitabu cha Wakolosai sura ya 1 na mstari wa 20, ambaye katika Wakolosai sura ya 1 na mstari wa 20 inasema hivi: na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanywa amani kwa damu ya msalaba wake. Kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Hii ni ya mwisho. Ya kwanza, ametupatanisha sisi na Mungu. Ya pili, ametupatanisha sisi na nafsi yake mwenyewe ambaye ni Yesu Kristo. Mpendwa wangu, tafakari damu ya Yesu na Mungu awe na wewe daima. Amen.